Mwesu. Mheshimiwa, thank you very much and you are a very good example for a lot of us. Ningesema sisi wote wale tuko na nafasi, tafadhali tutunze wazazi wetu. Kwa cha uweta ni kana no usio tukakwata na ta Kenya. Tushikane kama Wakenya kwa sababu ile vita tuko naye imekuwa mingi sana. Tutafute kiongozi ambaye atatushikanisha 2027. Na huyo kiongozi lazima awe mtu wako na experience. Lazima awe mtu ambaye hana uongo. Lazima awe mtu wako na heshima. Lazima iwe ni mtu ambaye sio mwizi. Na kwa hivyo mimi nataka kuambia, tukienda kufika 2027, mkianza kutafuta kiongozi, mimi niko na mmoja. Na mimi tumeangalia historia yake. Hata Kawaya ambaye ni leader wa pande ile ya UDA amesema wametafuta makosa ya Kalonzo wakafanya nini? Wakakosa. Kwa hivyo mimi ningetaka kuomba wale wote ambao wanataka Kenya iende mbele, tafadhali tushike kiongozi wetu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Sasa Mheshimiwa Mule, niko na ujumbe wa kutoka kwa kiongozi wako wa chama cha Wiper. Niko na ujumbe wa rafiki yako, your namesake, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Alikuwa haje hapa and I know alikuwa ametuleta sisi wote nyumbani kuja kusema pole, na alikuwa aje hapa. Lakini you are aware that this leo ndio pia harusi ya kijana wake. Na harusi ya kijana iko Naivasha. And you are also aware that mom hataweza kufika kule, kwa hivyo mzee ndio anaenda kufanya kazi ya baba na mama. So amenituma akaniambia nikwambie ni pole, he would have loved to be here, but unfortunately sometimes because of family matters, kijana angemsamea kama angekuja alafu aende amechelewa. So I want you to understand that he would have loved to be here, but he told us to come and represent him. Message ya my party leader ni moja tu. Moja tu. Wakenya mnajua after the last election there was a lot of chaos. Because every time.